Tanasha Donna Oketch naye ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba katika hii siku pendwa kabisa, siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, siku ya Krismasi, atakuwa maeneo gani? Wengi tulitarajia kwamba maybe Tanasha Donna Oketch ataambatana na Diamond Platnumz kuelekea kule Mbeya, ambako akitoka huko ataelekea wote Kigoma, kwa sababu walionyesha vibe kubwa sana kwa kutumia Insta story yake kwamba anisubiri kwa hamu sana hiyo siku ya tarehe 30 ambapo atakuwa kule Kigoma, ambapo ataenda kusherehekea kwa pamoja miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa wengi tulizani kwamba sasa hivi pia ataambatana na Diamond Platnumz kuelekea kule Mbeya, kwa sababu Diamond Platnumz leo ana show Mbeya, au sio? Lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Unajua Tanasha Donna ni Mkristo eh? Kwa hiyo sikukuu kama hii ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo design kama kwake ni ya maana sana. Ni sikukuu kubwa sana, tunaweza kusema kwamba ni siku pendwa mno. Sawa eh? Sasa tumeona mastaa mbalimbali ambao wamesha posti kwa kutumia ukurasa zao za Instagram jinsi ambavyo hii siku wameweza kuipokea kwa wale wa Kristo. Tulimuona Zarina Hassan aliweza kuposti vitu vingi sana kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwa kutumia kule Insta story aliweza kuposti vitu vingi sana ambavyo design kama vyote tuliweza kuviongelea hapa. Tumemwona familia ya Mama Kuki au tunasema kwamba familia ya Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo, design kama na yenyewe imeweza kuwatakia heri ya Krismasi watu wote ambao design kama hii sikukuu inawahusu. Sasa Tanasha Donna Oketch naye akaona si mbaya, naye akaposti kitu ambacho kinaonyesha atakuwa wapi siku hii pendwa kabisa ya Krismasi. Nikusanue kwamba moja kati ya clip ambayo ameposti kwenye Insta story yake ni hii hapa.
Family, I want to wish you guys a Merry Christmas and a Happy New Year. Tomorrow, your girl will be partying at Melanin Club, Nairobi. It's going to be a lituation. If you want to come celebrate your Christmas evening with me, make sure you're there. I want to see all the bad bitches twerking and partying tomorrow, and I want to see all them fly guys too, okay? So make sure you catch me there tomorrow, Melanin Club, Nairobi. It's going to be a lituation.
Sasa hapo anamaanisha kwamba siku ya Krismasi, siku hii ya Krismasi atakuwa katika mji wa Nairobi huko Kenya, au sio? Ambapo atakuwa na show leo, anadai leo night au leo siku atakuwa na show katika klabu ambayo inaitwa Melanin. Sasa unaweza kuona kwamba design kama Tanasha Donna na yeye anazidi kufanya vizuri sana na kila siku anazidi kutanua wigo kwenye mziki wake. Bado tunaisubiria EP yake kwa hamu, lakini kwa jinsi ambavyo tunamuona sasa hivi anaona kabisa kwamba ni mtu fulani hivi ambaye design kama tayari kashadhamilia kujikita sana kwenye upande wa sanaa kuliko utangazaji, kwa sababu hapo awali alikuwa ni radio presenter, lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba kajikita sana kwenye mziki kuliko ile kazi ya awali. Sasa hii sikukuu bwana, design kama watu wengine wameweza kuiongelea tofauti kwamba Tanasha Donna Oketch design kama inaonekana na vibe kubwa sana kwenye hii siku ya sikukuu, lakini sasa hii watu wanasema kwamba wabongo bwana, eti hii siku design kama inaweza ikawa mbaya pia kwa Tanasha Donna kwa sababu Diamond Platnumz ni Muislamu, au sio? Na wengi wakasema kwamba maybe hii ndo sababu ambayo Diamond Platnumz hadi leo anajifikiria kwamba tutafanyaje sasa ili kuweza kuoana kwa sababu sote ni dini mbili tofauti. Na unajua kama hatuelewi kwamba nini ambacho kiko kinaendelea kwenye familia ile ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini huenda Tanasha Donna akakataa kuchange dini. That's why unakuta kufikia ule mwafaka wa kuoana inakuwa ni ngumu. Wakagusia pia na Zarina Hassan. Unajua Zarina Hassan ni Mkristo, na yeye ameweza kutupostia vitu tofauti tofauti kwenye Insta story yake, lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwenye zile akaunti za wale watoto wa Diamond Platnumz ambapo kwa sasa hivi ndo anazicontrol yeye, akaunti ya Tiffah pamoja na Nillan. Pote ameweza kuposti vitu ambavyo vinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo amejiandaa kuipokea vizuri hii siku pendwa kabisa, siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, siku ya Krismasi. And by the way, naye aliweza kuposti clip ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram design kama anawatakia heri ya Krismasi wale wote ambao design kama hii sikukuu inawahusu. Sasa Zarina Hassan ni Mkristo na umeona kabisa vibe lake katika kuipokea hii siku ni la hatari. Kwa hiyo watu wakasema kwamba maybe hiyo ndo sababu ambayo hata Zarina Hassan alishindwa kuolewa na Diamond Platnumz sababu ya dini. Na unajua kabisa kwamba mtu kama amekulia kwenye dini fulani Kuja kumgeuza au kuja kumbadilisha kwamba ahamie kwenye dini fulani eti kisa wewe mwanaume inakuwaga ni ngumu sana. Sasa wewe unakuta familia nyingi, unakuta mama ni Mkristo, baba ni Muislamu, na wanaoana tu wanasema kuna zile ndoa za sheria, au sio? Ya ndoa ya mahakamani, sijui una saini nini. Mi bado ni mdogo jamani, sielewi, nasikia sikia tu, unaona eh? Kwa hiyo wanakaa wanaishi. Lakini kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz bado ndoa yao haijafika, lakini mmewe ni Muislamu na design kama kuna mkanganyiko fulani hivi ambao watu wameshindwa kupatia majibu. Lakini ndo story ambayo kwa sasa hivi inaendelea kutrendi. Unaweza ukashusha maoni yako hapo chini, wewe unasemaje? Lakini pia kama wewe ni mgeni, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa button ya subscribe hapo chini, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
To all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of